Ikiwa leo ni siku ya kutoa heshima za mwisho kwa Bishop Dr. Professor Ranwell Mwenisongole, mchungaji kiongozi wa kanisa la CCC Upanga, Dar es Salaam. Nimekutana na mchungaji Florian Katunzi wa kanisa la EAGT hapa Dar es Salaam. Baba Shalom.
Amina.
Nataka utuelezee kwa ufupi namna ambavyo ulimfahamu Profesa Mwenisongole na utamwenzi kwa yapi?
Mimi binafsi kwanza namshukuru Mungu kwamba kanisa la TAG limekuwa na kiongozi mwenye maono. Huyu mzee japo amemaliza kazi, lakini unaweza ukaiona alama aliyoiacha, hasa alama ya uongozi, alama ya maendeleo ya kanisa la TAG. Kwa hiyo jambo kubwa la kumwenzi ni kusimama katika maono yale ambayo alianzisha na hawa watu wa TAG kuendeleza yale maono makubwa ambayo mzee huyu alikuwa nayo. Kwa alikuwa ni kiongozi mwenye maono, kiongozi mwenye mipango, kiongozi mwenye dira, mpaka ameweza kuliongoza kanisa hili la TAG miaka kama 16 kama walivyosema. Unaweza ukaona kwamba kila kitu unakiona kipo kwenye mstari kwa sababu ya uongozi wake uliotukuka. Lakini kwa habari ya sisi ambao tuko nje ya TAG, huyu mzee alikuwa ni baba wa wengi. Ni mzee ambaye alikuwa anafikika, ukitaka ushauri unafika, ukitaka ushauri unakuja, ukitaka ushauri unamuona. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye hakuwa na makuu. Kwa hiyo alikuwa ni baba na kiongozi na mlezi wa watu wengi ambao waliweza kufika mikononi mwake. Kwa hiyo katika hilo mimi nimefika leo kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho kwa ajili ya hayo mambo makubwa ambayo nimeyaona yako kwake tofauti na kwa watu wengine. Mungu awabariki sana.
Watumishi vijana ambao wanachipukia sasa hivi wanatakiwa kujifunza nini kwa wazee hawa ambao wamefanya kazi kubwa na sasa wanalala, mashujaa wanapopumzika? Vijana watumishi wanatakiwa kujifunza nini?
Mimi naamini kiongozi bora ni yule anayesikiliza waliomtangulia kwenye uongozi. Kwa wewe kama ni kijana unataka kuwa mhubiri mzuri, mchungaji mzuri, kiongozi mzuri, wasikilize waliokutangulia kwenye uongozi, kama hawa kina Mwenisongole ambao wameacha alama. Maana kuna viongozi wengine hatuna cha kuiga kwao, lakini kwa huyu tuna cha kuiga.
Profesa Ranwell Mwenisongole alikuwa ni askofu wangu binafsi. Nilijiunga hili kanisa mwaka 96 nikiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo amenikuza, nimekuwa naye kama baba, kama askofu tokea tunasali Kisutu mpaka tumehamia hapa mwaka 2002. Nashukuru kwamba maisha ambayo ameishi yamekuwa ni maisha kama sisi vijana ni maisha ya kujifunza na kujua kwamba safari ambayo tuko nayo hapa duniani ni safari ya kupita. Na yeye kama askofu tunamshukuru kwa sababu ametulea sisi kama vijana tokea tupo wadogo, na leo hivi tumekuja kumsindikiza ili aweze kwenda sasa kupumzika katika nyumba yake ya milele. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, na hakuna jingine zaidi ya kuendelea kumwombea heri na Mungu aendelee kumbariki pamoja yeye pamoja na familia yake, Mama Irene mke wake. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha yake. Kwenye masuala ya dini, dini inaongoza vitu vingi hata katika nchi yetu. Sio tu katika upande wa siasa, lazima tuwaheshimu sana viongozi wa dini. Yeye alichukua nafasi yake hiyo kama askofu katika kutatua matatizo mbalimbali, sio tu ya kikanisa, lakini pia hata katika upande wa serikali. Alikuwa anatumika kama mshauri pia, na viongozi wengi wa serikali walikuwa wanamhitaji yeye kujua mambo gani ya kuweza kuyafanya kipindi ambacho labda kuna migogoro midogo midogo au mikubwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi kama vijana tunajifunza jambo moja la namna ya kuweza kutatua matatizo, sio tu kupitia platform ya kisiasa, lakini pia katika upande wa dini.
Kanisa limekuwa ni la taasisi, na iko pia ni fundisho kubwa kwa viongozi wengi wa kidini. Ili ukifa na kazi isife, basi lazima iwe ni taasisi, na taasisi ya kiroho ambayo imeandaa viongozi. Wameandaa viongozi wao, wana vyuo vyao, wana katiba yao, wana vikao vya katiba, Kwa hiyo hiko ni kitu cha kukiendeleza. Wito tu ni kwamba hawa ambao sasa wamepokea hii kazi wahakikishe inaendelea, isije ikafika mahali ikaonekana ile kazi haisongi mbele. Iendelee. Na mimi nawaombea kwanza wawe waaminifu. Wawe waaminifu kwa Mungu, wawe waaminifu kwa mali ya kanisa, wawe waaminifu kwa Wakristo wanaowatumikia. Na wakifanya hivyo, maono ambayo tumeambiwa wanayo yatawezekana. Kwa hiyo tunaliombea kanisa, tunaiombea kipekee mke wake na watoto wake ambao yeye kwao alikuwa ni baba, ndiyo ni askofu, ni mchungaji, lakini kwao ni baba, na baba haswa mwenye uhusiano mazuri na watoto. Kwa hiyo tunaiombea ile familia, lakini tunawaombea maaskofu wote wa TAG na waumini wote wa TAG. Mungu awafariji na awatulize mioyo yao na awasaidie waweze kuendelea na kazi ya utume waliopewa na Mungu.
Niko na mchungaji kiongozi wa kanisa la Victory Christian Center VCT Mbezi Beach, Mchungaji Huruma Nkone. Baba, shalom.
Shalom.
Nataka umzungumzie hayati Dr. Mwenisongole, enzi za uhai wake, namna ambavyo umemfahamu na yapi ambayo umejifunza kutoka kwake na yapi ambayo utamuenzi kwayo.
Nashukuru sana mtangazaji. Nina mengi ya kusema kuhusu mzee wetu hayati Profesa Mwenisongole, na yote yamezungumzwa na askofu wangu mkuu Dr. Mtokambali. Ni mtu ambaye ametuhamasisha kwenye elimu, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni msomi na alijali sana elimu kwa wachungaji, na kupitia yeye hata sisi tumeweza kupata fursa ya kuweza kujiendeleza kielimu. Kwa hiyo tunamshukuru. Lakini pia nadhani mzee Mwenisongole, nje ya haya ambayo amesemwa na mzee wetu Mtokambali, nadhani alikuwa na moyo wa ubaba. Alikuwa na moyo wa ubaba, na wengi wanaweza wakakiri kwamba amewalea kwa karibu au kwa mbali, kwa wale ambao wanamwangalia mbali na wale ambao wako karibu naye. Alikuwa na moyo mpana wa ubaba. Hiyo ninaweza nikaiona kwa mtazamo wangu pia.
Una wito gani kwa watumishi vijana wa kizazi chetu wanapoona wazee kama hawa wamefanya kazi kubwa na sasa mashujaa hawa wanalala, wanatakiwa kujifunza nini ili nao pia waweze kuacha alama njema katika utumishi wao?
Nadhani wazee hao wanatuachia changamoto kubwa sana. Mzee kama Mwenisongole anaacha jengo la bilioni 15.5. Nadhani ni changamoto kubwa sana kwetu vijana. Kuthubutu, kuona na kuamini, persistence ile, kukamia kabisa kwamba na mimi siku moja nikiondoka niache kitu kinachoacha alama kubwa. Ni changamoto kubwa ambayo anatuachia, na tunaomba Mungu atusaidie tuache alama pia.
Asante sana mchungaji.
Asante mtangazaji, Mungu akubariki.
Amen. Barikiwe sana.